Linaanzia geto hapa. Kuna huyu mwamba anaitwa Eric. Sasa Eric bana yuko na mchumba wake. Sasa huyu mchumba wake analalamika kweli kweli yani, maana akamchezea mchizi, lakini mjomba hataki kabisa kupanda mlima. Eric akawa anamwambia kwamba kiukweli mimi nimechoka, ndio maana hata nashindwa kufanya hiki kitu. Huyu binti akamwambia, sikiza nikwambie kitu Eric, nimeshakaa na wewe muda mrefu sana, lakini kila siku nikitaka jambo langu mjomba anashindwa kupanda mlima. Hii inaonyesha wazi Eric hauko sawa. Eric akamwambia hapana, mimi niko sawa kabisa. Binti akamwambia sikiza nikwambie kitu Eric, siwezi nikawa na mwanaume kama wewe. Yaani mimi huwa nakuja tu chumbani kwako kupiga picha na kuondoka, hicho kitu siwezi kabisa. Kwa hasira sana binti akavaa nguo zake akatoka mpaka huko sebleni. Sasa alipotoka huko sebleni akakutana na mama yake na Eric. Mama yake na Eric ikabidi kumuuliza, vipi, mbona kama uko sawa na kwa nini unaondoka kwa hasira sana? Binti akamwambia mama, sikiza nikwambie kitu, siko tayari kabisa kuendelea kuwa na mahusiano na kijana wako. Bi mkubwa akamwambia kwa nini? Bidada akamwambia kwamba mwanao jogoo alipandi mlima, yani mjomba amekataa kabisa kusimama. Bi mkubwa akabaki anashangaa tu. Basi binti akamwambia mama, mimi siwezi kuwa na mwanaume wa design hiyo. After hapo nini, binti akasepa zake. Baada ya bidada kusepa tu, Eric na akaja hapa sebleni. Bi mkubwa ikabidi kumuuliza, Eric, kuna nini kinaendelea? Mbona mchumba wako kaondoka? Chiza akamwambia ameondoka. Bi mkubwa akamwambia yes, kaondoka. Na akanambia kwamba wewe jogoo lako alipandi mlima. Mwamba akamwambia mama, ndio amekwambia hivyo? Bi mkubwa akamwambia yes, kanambia kwamba hawezi kuwa na mwanaume suruali, maana wewe umeshindwa kumfikisha popote pale anapotaka. Mwamba akamwambia hapana mama, itakuwa na mambo yake tu, mimi nipo sawa kabisa. Kwa aibu sana Eric akanyanyuka na kurudi zake chumbani. Alipofika huku chumbani, mchizi akajiuliza, hivi ni nini kimenikuta kwenye maisha yangu? Kwa nini kabisa jogoo hataki kupanda mtungi? Why? Kuna nini? Kama masturbation mimi sijapiga kabisa. Kwa nini hiki kitu kinanikuta? Mwamba alijikuta kwenye maumivu makali sana. Upande wa pili huku nje kuna huyu mlinzi hapa. Huyu mlinzi ni mjomba wake na huyu binti anaitwa Kouma. Huwa anamsaidia sana huyu mwanadada. Sasa Kouma akaja kumwomba anko wake pesa sababu hana pesa kabisa na ana mtoto mdogo. Anko wake akawa anamlalamikia Kouma na kumwambia kwamba kwa sasa hali ni mbaya sana, inakubidi ufanye kazi. Unafikiri mimi nitakulisha mpaka lini? Kouma, jaribu kupambana anko wangu. Mimi sina kitu kabisa. Pesa yenyewe ya ulinzi napata pesa kidogo sana, hata mimi mwenyewe nashindwa kujikimu. Baada ya siku kadhaa kupita, leo hapa nyumbani Eli kaja na piskali, maana mchizi kweli kabisa jogoo alipandi mtungi. Sasa kwa aibu aliyokutana nayo siku ile, leo ameamua kununua mwanamke mwingine aje amdanganyishie mama yake. Basi akamtambulisha huyu binti kwa mama yake kwamba huyu ndo mchumba wake mpya. Bi mkubwa akafurahia kweli kweli kusikia hivyo. Walivyoingia huku chumbani, mchizi akamwambia binti kwamba sikiza nikwambie kitu, mimi sitaki kufanya na wewe chochote kile, ila nataka tuigize. Yaani kuna vitu fulani hivi nitakuwa navifanya, afu wewe utakuwa unatoa sauti fulani hivi ili mama yangu aamini kwamba nakupelekea moto. Sijui tumeelewana? Binti akamwambia hiyo kazi ndogo sana kwangu. Akaanza kutoa milio fulani hivi. Sasa hii milio alivyoitoa, bi mkubwa huku chini akasikia, akaamini kabisa mtoto wake anashughulika. Ikabidi kusogea kwa karibu zaidi, asikie jinsi ambavyo mwanae anasukuma moto. Asa alivyokaribia na mlango hapa, akaanza kusikia mbona kama hawa wanazungumza hivi, hawa kweli wanapelekeana moto hawa? Bi mkubwa ikabidi kuingia tu liwalo na liwe, kama wanapelekeana moto nikishuhudia napo sio kesi tu. Bi mkubwa alivyozama ndani akuamini macho yake, na hapa ndipo alipogundua kwamba mwanae hayuko sawa kabisa, na hiki alichokuwa anakifanya ni maigizo matupu. Dogo alishtuka kweli kweli, yani baada ya kugundua kwamba bi mkubwa kashuhudia kila kitu. Basi ikabidi tu amlipe huyu binti maokoto, bidada akasepa zake. Baada ya hapo Eliki akaja hapa sebuleni na kumweleza mama yake ukweli jinsi ulivyo. Bi mkubwa alishangaa sana na kumwambia Eliki, hilo tatizo unajua ni kubwa sana, kwa nini umekaa kimya? Chiza akamwambia unajua tena, mimi ni wa kiume, wewe ni mama yangu na ni wa kike, ni ngumu mimi kukuelezea vitu kama hivi hapa. Pengine baba angekuwepo ningeshamwelezea. Hivyo haya yote nilishindwa kukueleza sababu nilikuwa naona aibu. Bi mkubwa akamwambia siku nyingine usirudie mwanangu, huo ni ugonjwa, ugonjwa upaswi kabisa kuonea aibu. Upande wa pili kwa Kouma huku hali ya mtoto sio nzuri kabisa. Sasa binti nini afanye? Maana ndani hana hata mia mbovu. Alichokifanya ni nini? Akachukua maji pamoja na nguo, akaa analikamua lile taulo, anamwekea mtoto pale kichwani, walau limsaidie kupunguza joto. Kulivyokucha asubuhi na mapema, ikabidi kuwahi hapa lindoni kwa anko wake na kujaribu kumwomba anko wake ampatie pesa ili ampeleke mtoto hospitali. Kwa bahati mbaya zaidi, zilikuwa ni tarehe za katikati ya mwezi, hivyo anko pesa aliyopokea yote ameshatumia. Anko akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu anko wangu, mimi sina hata mia hapa nilipo na sijui ni nini tunafanya. Hii kitu ilimuumiza sana Kouma, maana mtoto wake hali inazidi kuwa mbaya. Sasa kipindi anazungumza hapa, mama yake na Eric alikuwa dirishani akiwa anawatazama. Ikabidi kutoka nje na kumuita huyu anko wake na Kouma. Ikabidi kumuuliza yule mwanamke uliokuwa ukizungumza naye pale ni nani? Anko akamwambia yule ni mtoto wa dada yangu, mwanaye anaumwa, amekuja kuniomba pesa ili ampeleke hospitali, lakini mimi mwenyewe sina hata mia mbovu.
Hapa tulipo tunajiuliza ni nini tufanye ili tumpeleke yule mtoto hospitali akapate matibabu. Basi mama yake na Eric alikuwa na huruma sana, akatoa pesa na kumpatia Kouma. Kouma alishukuru kweli kweli yani. Baada hapo ikabidi kutoka fasta na kwenda kumpeleka mtoto hospitali. Sasa mama yake Eric ikabidi kumuuliza mjomba wake na Kouma, hivi huyu Kouma ameolewa? Na kama ameolewa mume wake yuko wapi? Anko wake akamwambia kwamba ni kweli Kouma alikuwa ameolewa, lakini mume wake akiwa kwenye harakati za kutafuta maisha alipata ajali akawa amefariki. Hivyo Kouma kwa sasa ni mjane, amebaki na mtoto mmoja tu. Bi mkubwa alivyosikia hivyo alifurahia kweli kweli yani. Baada ya siku kadhaa kupita, leo kamuita Kouma nyumbani kwake. Sasa bi mkubwa anamwambia Kouma kwamba sikiza nikwambie kitu. Toka siku ya kwanza nilivyokuona niliona ni binti fulani mzuri sana na mwenye nidhamu. Sasa mimi nachotaka, nataka uwe mke wa kijana wangu. Sijui unalionaje hilo? Kouma akashangaa kweli kweli. Akamwambia kwamba unajua kabisa mimi simfahamu kijana wako, na unahisi hiyo ndoa inawezekana vipi ngali kijana wako mwenyewe hajaniona. Bi mkubwa akamwambia usijali kuhusu hilo, mimi mwanangu namwamini na mwanangu ananisikiliza sana mimi. Mimi nimekuona unafaa, hivyo nataka tuwe mke wa kijana wangu. Kouma akamwambia hilo swala ni gumu sana mamangu, naomba unipe muda nilitafakari. Bi mkubwa akamwambia basi sawa, nataka unipe jibu haraka iwezekanavyo, maana hili swala nataka nilipeleke faster sana. Huku nyumbani kwa kina Eric, bi mkubwa ikabidi kumweleza Eric na kumwambia kwamba kuna binti anaitwa Kouma, ni binti mzuri sana, huyo binti nataka umuoe. Mchizi akamwambia mama, inawezekana vipi ingali unajua kabisa hali yangu ndio kuwepo nayo, halafu unataka uniozeshe mwanamke, unafikiri mwanamke ataikubali hali yangu? Bi mkubwa akamwambia sikiza nikwambie kitu mwanangu Eric, hilo swala utazungumza na mkeo baada ya ndoa, na imani kabisa atakuelewa. Hili swala lilikuwa gumu sana kwa Eric, lakini hakuwa na namna nyingine, ikabidi tu kukubali. Baada ya kadhaa kupita, Eric pamoja na Kouma wakafungishwa ndoa ya kienyeji, maisha yakaendelea. Sasa leo mida fulani vya night night, binti akataka wakitupe pale na mume wake, lakini Eric hakuonyesha ushirikiano kabisa. Bidada kitu ikamshangaza, ikabidi kumuuliza Eric, pengine labda umenioa kwa matakwa ya mama yako tu, wewe hujanipenda kabisa. Eric akamwambia hapana, kiukweli mimi nakupenda, lakini jogoo hawezi kupanda mlima, hata uweke mahindi kiasi gani ataishia kuyatazama tu. Bidada alivyosikia hivyo alimuonea huruma sana. Basi binti ikabidi tu kukubaliana na hii ndoa, kashaingiamo, hakuna namna, inabidi avumilie, maisha yaendelee. Basi maisha yakazidi kusonga, Eric akaendelea kuijali familia yake pamoja na kuipenda. Pamoja na yote alimpenda mtoto wa Kouma kweli kweli yani, na kumchukulia kama mtoto wake kabisa wa kumzaa. Baada ya siku kadhaa kupita, leo Eric anarudi kutoka kazini. Alipofika hapa tu nyumbani akamkuta mke wake anafanya usafi. Sasa hii nguo aliyoivaa binti ni kimini fulani hivi. Sasa mchizi alivyomtazama mke wake kwa nyuma hivi, mwamba akajikuta amedata kweli kweli yani. Katika kudata, maajabu zaidi, jogoo akapanda mtungi. Eric hakuamini. Basi binti alivyomuona Eric akampokea pale kwa heshima, akachukua vitu na kupeleka chumbani. Eric hakuamini macho yake. Alivyoingia huku chumbani ikabidi kujikagua tena vizuri. Akagundua kwamba ni kweli kabisa jogoo kapanda mlima, tena kapanda mlima kwa kishindo sana. Ikabidi kumpigia simu mama yake na kumwelezea juu ya tukio lilivyotokea. Bi mkubwa akamwambia basi sawa, ili kuamini anafanya kazi vizuri, muite mke wako chumbani, mpelekee moto wa kutosha ili ujue mashine inasaga au inakoboa. Mchizi akamwambia basi sawa mama, ngoja nifanye hivyo. Lakini cha ajabu, Eric badala ya kumuita mke wake akampigia simu mchepuko wake wa zamani ambaye alimkataa kisa tu mwamba hapandi mlima. Basi baada ya kumpigia akaenda kuonana naye. E bana, mwamba alisaga kweli kweli yani alihakikisha amesaga mpaka unga umelainika. Bidada leo alimsifia sana Eric na kumwambia kwamba sina nikwambia kitu Eric, leo umenikosha, yani hakika umenimaliza. Hapa nilipo nimechoka, sitaki hata nyongeza. Eric alivyosikia hivi alifurahia kweli kweli yani. Basi Eric alivyoonja asali tu ya mchepuko wake akajikuta anataka mzinga mzima. Hivyo mchizi kila siku akawa anaenda kukiwasha na mchepuko wake. Hiki kitu kilipelekea Eric akamchukia sana mke wake, maana asali anayoipata kwa mchepuko, akirudi nyumbani alikuwa amechoka sana, afanye chochote kile na mke wake. Hivyo upendo wote ukahamia kwa mchepuko. Nyumbani penzi likapungua, ikafikia hatua Eric akamchukia kweli kweli mke wake. Sasa Kouma akijaribu kumweka sawa Eric, Eric anamtembezea kichapo cha kutosha na kumwambia kwamba asimpangie kwenye maisha yake, na isitoshe akiona vipi asepe tu, maana yeye mwenyewe ampendi wala nini. Sasa Eric alienda mbali zaidi, akawa anamleta mchepuko ndani ya nyumba yake, tena anamuingiza kwenye chumba chake kabisa anacholala na mke wake, kisha anamwambia Kouma atoke akalale chumbani kwa mtoto wake. Hii kitu ilikuwa ikimuumiza sana Kouma. Haya mateso hayakukoma. Hata wakiwa mezani wanakula chakula, mshikaji anajawa na hasira, anampiga Kouma mbele ya mtoto bila kujali wala nini, na kwa sasa anamchukia kweli kweli mtoto wa Kouma.
Sasa leo Kouma ametoka zake mishemishe, anarudi nyumbani, anaingia tu hapa sebleni, anamkuta mchizi yuko na mchepuko wake, yani wanapelekeana moto tu. Hii kitu ilimuumiza sana Kouma, ikabidi kumwambia mume wake, mume wangu, lakini unachonifanyia sio sawa kabisa, tazama unaniumiza. Mchizi alivyosikia hivyo kwa hasira sana akamtembezea kipigo cha kutosha na kumwambia kwamba kama hutaki kuumia, chukua kila kilicho chako, toka ndani kwangu, sikutaki, sikupendi na nakuchukia kweli kweli. Yani haya maneno yalimuumiza sana Kouma. Sasa leo mida fulani hivi ya night night, mwamba akarudi nyumbani kalewa kweli kweli. Yani alivyoingia tu akamforce Kouma wafanye mapenzi hapa sebleni. Kouma ikabidi kukataa pale na kumwambia kwamba yeye hawezi akafanya hicho kitu. Mchizi akafosi. Kouma akaona hamna namna zaidi ya kujisaidia tu, akamtembezea pale kichapo fulani hivi maeneo ya TRA. Mwamba alisikia tumbo linamuuma baraa yani, maana si unajua tena kuna muunganiko kati ya TRA na tumbo. Hivyo mchizi aliugulia maumivu ya kutosha yani. Baada ya hapo mwamba alimpigia simu mama yake na kumwambia kwamba Kouma amempiga. Siku iliyofuata asubuhi na mapema bi mkubwa akaja. Ile Kouma anafungua mlango tu, bi mkubwa akamweka banzi na kumwambia Kouma kwamba asirudie tena kumpiga mtoto wake. Kouma alijikuta analia tu kwa uchungu. Sasa mwanae alivyokuja kumpokea Bimdashi, Bimdashi naye akamkataa. Akamwambia, sikiza nikwambie kitu, mimi sio bibi yako, mwambie mama yako akuonyeshe bibi yako. Haya matendo yote yanazidi kumuumiza Kouma. Kouma anashindwa nini afanye, inambidi kuvumilia tu, maana hana pa kwenda. Sasa baada ya time kupita, binti ikabidi kumfuata Eric hapa sebleni. Binti alivyofika akapiga na magoti kabisa, akamwambia Eric, tafadhali sana mume wangu, kama kuna sehemu yoyote ile nimekukosea, naomba unisamehe, na sio kila siku kuwa unanipiga unanidhalilisha, hivyo vitu vinaniumiza mume wangu, naomba unisamehe kama nimekukosea. Lakini Eric hakuonyesha kabisa kumsikiliza binti na hakutaka hata kumsamehe japokuwa binti anakosa. Mwamba alinyanyuka na kusepa zake. Sasa kipindi anasepa, mara ghafla akahisi kizunguzungu akadondoka chini. Bidada akapiga kelele pale na kumuita mama mkwe wake, wakaja wakamchukua na kumwaisha hospitali. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, bi mkubwa anarudi nyumbani, binti ikabidi kumuuliza, mama, mbona umerudi peke yako? Eric nini kimemkuta? Bi mkubwa akamwambia kwamba Eric figo zake zimefeli, hivyo hatujui ni nini kitatokea, zaidi ya kumwomba tu Mungu amsaidie. Bidada alivyosikia hivyo alimuonea huruma sana mume wake, lakini hakuwa na cha kufanya. Sasa bi mkubwa ikabidi kutafutana na michepuko ya Eric na kuanza kuiambia changamoto ambayo imemkuta Eric, kama vipi wamsaidie figo moja. Lakini kila aliyokuwa akiambiwa ana maindi na kusepa na hataki kabisa kumsikia Eric. Hiki kitu kilimuumiza sana bi mkubwa. Baada ya wiki kadhaa kupita, Eric akiwa hapo hospitali akaona kabisa hakuna msaada wowote ule ataupata. Ikabidi tu kumwambia mama yake kwamba mama, naamini kabisa pengine siku zangu za kuishi zimebaki chache, naomba unirudishe nyumbani, niwatafute wote niliowakosea, niwaombe msamaha, ili Mungu atakaponirejesha mikononi mwake nirudi nikiwa salama. Basi bi mkubwa akamwelewa mtoto wake. Alivyomrudisha tu nyumbani, mtu wa kwanza Eric kumwomba msamaha akawa ni mke wake. Akamwambia mke wake kwamba najua nimekukosea sana, naomba unisamehe mke wangu, naomba tuanze upya. Basi bidada hakuwa na roho mbaya, ikabidi kumsamehe Eric. Eric kitu kingine alichokifanya ikabidi tena kutengeneza ukaribu na mtoto wa mke wake, maana mchizi alikuwa amemchukia sana huyu mtoto. Kwa sasa mwamba ikabidi tena aweke sawa mambo, kila kitu kikakaa sawa, na mchizi akarudisha amani, furaha pamoja na upendo kwenye familia yake, japo ana majanga makubwa yanamwandama. Leo akiwa anacheza na mtoto hapa, mara ghafla mwamba akaanguka chini akazimia. Basi mke wake akapiga kelele za kutosha na kuomba msaada, wakamchukua na kumwaisha tena hospitali. Baada ya masaa machache kupita, wakiwa wamerudi nyumbani, mama yake na Eric alimpiga Kouma na kumwambia kwamba hongera sana, naona umefanikiwa kuniulia mwanangu. Sasa Kouma akabaki anashangaa, mbona mama ananichukia kiasi hiki? Sasa kipindi mama ana mind pale Kouma, mara ghafla daktari akaingia akamwambia kwamba hongereni sana, naona figo ya Kouma imeendana na Eric, hivyo Eric ana 100% za kupona. Bi mkubwa alivyosikia hivyo aliona aibu sana, maana ametoka kumshutumu huyu binti anataka kumuulia mwanae, lakini bila kujua binti anapambana kuhakikisha mtoto wake anapona. Bana, baada ya miezi kadhaa kupita, Eric kwa sasa amepona kabisa, akawa amerejea hapa nyumbani. Sasa leo Eric pamoja na mama yake ikabidi wamuombe msamaha Kouma. Mama mtu akamwambia Kouma kwamba binti yangu, kiukweli nilijikuta nimekuchukia, ila naomba unisamehe sana. Eric naye akamwambia, mke wangu, nilikukosea sana, ila sikujua kwamba wewe ndio mke sahihi kwenye maisha yangu.
Hakika wewe ni mke mwema, naomba unisamehe kwa yote nilokukosea mamangu, nakupenda sana, naahidi kutokurudia yale yote nilokufanyia. Kwa sasa nimebadilika na nakupenda kweli kweli yani. Kouma hakuwa na cha kufanya, ikabidi tu kuwasamehe, maisha yakaendelea, na kwa sasa wakaishi kwa amani, furaha pamoja na upendo. Na kwa sasa mchizi akampenda Junior kweli kweli yani, na kumchukulia kama mtoto wake kabisa yani. Bana, ndani ya hili kapu mimi nimejifunza vitu vingi mwanangu, lakini wewe sijui kiupande wako. Dondosha kwenye comment yako hapo chini uniambie ni nini umejifunza kwenye hili kapu. Lakini kabla hujaondoka, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Bofya alama ya kengele ili uendelee kupata mitiririko mikali ambayo ninaiachia kila siku. Ninakukubali sana shabiki yetu. Endelea kutufuatilia, uendelee kuenjoy siku hadi siku. Chao, tukutane kwenye next recap.